Kwingineko, miili ya wanaume wawili ambao walifariki katika eneo la kuuzwa chang'aa katika eneo la bunge la Kisumu Magharibi imepatikana mapema hii leo. Uraibu au utumizi wa chang'aa umekithiri pakubwa katika eneo hilo la Kisumu na kuwabidi wakaazi kufichua baadhi ya maeneo hayo pamoja na kuitaka serikali kuweza kuingilia kati.
Ni uchungu wa wenyeji katika kitongoji cha Kaenda, eneo bunge la Kisumu Magharibi. Uchungu wa vijana kuingilia uraibu wa pombe aina ya chang'aa ambao imesababisha vifo vya watu 6 katika eneo hili.
Vile nilijua tulikaa kwa mawe na kijana mwingine hapo, ndio saa tuliona vile inzi zinakimbia kimbia, ndio saa tukaenda hapo, ndio saa tukakuta yeye hapo.
Juu hata saa hii iko watoto wenye hawana wabibi, mabibi wametoroka, hawawezi kukaa na wazee, na ni vijana wa 18 years na ni kama wazee wa 80 years. Tunataka serikali itusaidie vile tunaweza kumaliza hii pombe hapa chini.
Mwili wa mmoja wa wafanyakazi katika kiambo hicho cha kutengeneza pombe hiyo unaonyesha athari za pombe hiyo.
Tulizalia pombe na hii ni pombe hapa Chebari na Onyango. Ha? Ha?
Wenyeji wametoa hamaki yao kwa kubomoa nyumba za kutengenezea pombe hiyo huku wakimwaga ile walioipata.
Assistant chief wetu wakamfukuza. Tumetumana kwa DC, DC hawezi kutujibu. Tumesikia uchungu.
The magnitude of the problem is far much bigger than I thought. Yeah, and I want to assure you that action will be taken, severe disciplinary action. There are people on the ground here, the chief and the assistant chief, who should have been aware that such practices are taking place.
Kauli mbiu ambao wakazi wa eneo hili wanatoa ni kuwa huu ndio mwamko mpya wa kukabiliana na suala hili la pombe haramu ya chang'aa. Hussein Mohamed, KTN Leo,